Tutaenda kwa maombi ya shukrani kwa kuwa tunaamini kwamba tuliumbwa na Mungu na hatuwezi tukafanya jambo lolote bila Mungu kutuwezesha. Na hivyo ikiwa tumelala na kuamka salama ni kwa uwezo wake Mungu. Na kama ni kwa uwezo wake Mungu ni lazima tutoe shukrani kwake. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mtakatifu, Baba, tunaamini kwamba wewe wasikia, wewe u hai, wewe u Mungu mweza yote. Kwa kuwa Baba tulikuomba ili tuweze kupata kutimiza hiki ambacho tunakitimiza kwa siku ya leo, na wewe ulienda kutusikiliza. Sasa e Baba, tunaamini kwamba hatuwezi tukafanya jambo lolote isipokuwa wewe. Ndiyo maana tena tunaenda kujiacha mikononi mwako, tukiomba e Baba, chochote kile ambacho kitaenda kupitika hapa kiweze kupata kupitika chini ya uvuli wako. Amani na baraka yako iweze kuwa mahali hapa. Baba, tunakusifu, tunakushukuru kwa kuwa tunatambua hakuna Mungu kama wewe, wewe uliye Mungu muumba wa mbingu na dunia, Mungu mweza yote. Tunajiacha mikononi mwako, ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunakuomba, amen.
Amen.
Basi kwa kujitambulisha, nilitaka tu niwatambulishe kwamba aliyewaita ni huduma inayoitwa SAM. SAM ni huduma inayojitoa kwa ajili ya kutangaza Injili ya Yesu Kristo, kuonyesha upendo wa Yesu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kwa kuendelea, tuliwaita hapa ni kwa ajili ya kuchangia ile kidogo ambayo Mungu alitubariki. Maandiko inasema kwamba katika Warumi inasema kwamba Warumi sura ya 13 mstari wake wa 8 unasema kwamba usidaiwe na mtu jambo lolote ila upendo. Deni ambayo tuko nayo sisi wanadamu ni upendo. Tunaambiwa tusidaiwe pesa, tusidaiwe mavazi, tusidaiwe jambo lingine lolote, ila ambacho tumeambiwa tudaiwe ni upendo. Na katika upendo huo sisi SAM tumeenda jifunza jambo fulani ambalo linatoka katika Biblia, Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza hadi 6. Tutasoma hapo ili tuweze kupata kuelewa kitu ambacho kilipitika hapo. Neno la Mungu linasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea au wakienda pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alimuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akisema, tazama sisi, tutazame sisi. Akawaangalia akihitaji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Petro katika maandiko alionyesha upendo. Kuna mtu ambaye alikuwa kiwete. Huyo kiwete alikuwa akiomba pesa. Lakini Petro kwa muda ule, maandiko inasema kwamba yeye alisema mimi fedha sina, dhahabu sina. Lakini kwa kuwa alitaka aonyeshe upendo, alisema neno mzuri kwamba ni kile nilicho nacho ndicho nitafanya nini, ndicho nitakupa. Akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na utembee, au simama uende. Na ndiyo maana na sisi huduma yetu inayoitwa Simama na Utembee Samu, tunaiga mfano huo wa Petro. Kuna baadhi ya watu wanapoona mtu ambaye ni muhitaji au ambaye anahitaji jambo fulani, kuna baadhi ya watu wanasema, ah, ula anazidi kulombalomba. Kuna wengine ambao wanasema, ah, nilitaka nimupatie lakini niliona ni budogo, hata nimupatie na basi utasaidia nini? Kuna wengine wanasema, ah, labda atadharau nikimupatia hii 200, nilipiga chakula jana, tena nikimpatia ataanza sema semi ni ya kulala. Kwa hiyo tu bora uende tu utupe tu. Lakini Petro yeye alisema nini? Alisema kwamba mimi unachohitaji mimi sina, lakini nitakupa kile ambacho mimi niko nacho. Yaani pale Petro hakudharau kitu ambacho eko nacho. Alitambua kwamba nilicho nacho aliyenipa ni Mungu. Na kama Mungu ndio aliyenipa, ile kidogo ambayo Mungu amenipa na mimi niweze kupata kugawana na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo ndio mfano na sisi huduma yetu inaenda kuiga. Sasa kwa kuendelea ni kusema kwamba tunaambiwa kwamba tudaiwe jambo moja, na jambo hilo ni upendo. Kwa kuwa upendo ndiyo amri ambayo tuliachiwa. Yesu alipotaka kupaa mbinguni aliwaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 12, unasema kwamba amri mpya nimewapa, mpendane. Na katika kuonyesha upendo, sio kwamba sisi au Petro ndio aliyeanza jambo hilo. Hapana. Maandiko inasema kwamba Mungu kwanza ndio aliyeupenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo ule ambao Mungu alituonyesha, alitupa mfano, alitupa kielelezo, ili na sisi tufanye nini? Ili na sisi tuweze kupata kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa hiyo basi, sisi huduma yetu ya Samu, au niseme kanisa ya Samu, au niseme chombo ambacho Kristo anatumia kupitia Samu, kwanza tunajitoa kusaidia watu kwa kile tulicho nacho kwa njia ya neno la Mungu. Kwa kuwa maandiko katika Yohana nitasoma inasema hivi. Yohana sura yake ya 6, sura ya 6 na mstari wake wa 63 inasema hivi. Sura ya 6 mstari wa 63 nasema hivi: Roho ndiyo itoayo uzima, Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yesu anasema kwamba roho ndiyo inayotoa uzima, mwili haufai kitu. Sasa anasema kwamba maneno anayotuambia ndiyo roho na tena ndiyo uzima. Kwa hiyo sisi tunachosimama kwanza nacho na kwenda nacho kwa kila ambacho Mungu ametuwezesha, kwanza tunafikishia watu neno la Yesu Kristo. Kwa kuwa ndiyo nini? Ndiyo uzima. Kwa kuwa neno la Yesu Kristo ndiyo roho. Si kwamba tuseme sisi ndo tunajua neno lote, lakini tunatoa kwa kile ambacho tumebarikiwa, kwa kile ambacho tumewezeshwa. Kwa kuwa maandiko nasema kila mtu anajua kwa sehemu. Na baada ya kutoa uzima, maandiko tena inasema kwamba tutasoma katika kitabu cha Petro. Maandiko inasema kwamba neno, tunapokupatia neno la Yesu Kristo unapata uzima, unaamini na unapata uzima. Ni kweli. Lakini sasa katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 2 kuanzia mstari wa 14 inasema kwamba unapoamini, imani bila matendo inakufa. Acha nisome hapo ili tusikie mzuri neno la Kristo jinsi linasema. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura yake ya 2 na mstari wake wa 14 nasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? 15 inasema, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu yule aliye na imani akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Kwa hiyo maandiko inatueleza kwamba licha ya kwamba wewe umemfikishia mtu neno, lakini ukimkuta ndugu yako ana uhitaji sasa kwa njia ya mwili, na wewe sasa umwambie aseme, nenda kwa amani, uende tu, Mungu atasaidia, wewe uende tu. Maandiko inauliza yafaa nini? Kwa hiyo hapa maandiko inatuonyesha kwamba pale tunapofikishia mtu neno la Mungu na tunapoona uhitaji, tujitahidi ili tuweze kupata kuchangia pia na ule uhitaji wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio tu hapo. Kwa hiyo tuko hapa kila siku kwa yule ambaye ameguswa au kwa yule ambaye ameona kwamba ni upendo wa Mungu, kwa sababu maandiko nasema kitu kizuri kwa watu wazuri, na kinachotakasa, kinachochafua kitu au kinachochafua mtu ni kile kinachotoka ndani yake, zamiri ya mtu, mawazo ya mtu. Lakini tukishika kwamba hiki kinachotendeka hapa ni kwa upendo wa Mungu, naamini kwamba hakuna chochote kile ambacho tunaweza tukashindwa nacho.
Lakini leo ulimwengu leo kanisa linaenda kushindwa kuelewa kwamba dunia na vyote vilivyomo viliumbwa na nani? Na Mungu. Na Mungu aliweka vyote katika mkono wa nani? Wa mwanadamu. Lakini leo tunapoona jambo fulani vya shetani. Je, shetani aliumba nini? Kwa hiyo dhamiri zetu zinaombwa zikuwe safi. Na kwa kuendelea ni kusema kwamba hapa kama vile gisi nilionyesha, tunajitoa kusaidia watu kwa kile tulicho nacho, ni kwa neno, kwa sababu linaleta uzima na pia kwa mahitaji ya kimwili. Lakini sasa kenye nilisemea hivi ni nini? Unakuta tunapita tunaangalia kweli ndugu ana uhitaji, lakini sasa unakuta yeye tena anachelewa, anatuma mtu. Ndiyo atakupelekea kaye, atakupelekea soa pieces. Lakini sasa neno, eh? Neno hatakupelekea. Na sasa tunaambiwa kwamba kinacholeta uzima ni neno la Mungu. Kwa hiyo hiki sio kitu, na ni kitu sababu kinasaidia uishi. Lakini kinacholeta uzima ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo pale tunapoitwa ni mzuri tunafika, kwa sababu tuweze kupata chakula cha kiroho na cha kimwili pia. Basi naamini sisi tunamalizia hapa na tutaomba. Sijui kama kuna mwenye iko na neno kwa hiki ambacho tumefanya kwa siku ya leo, anaweza akasimama. Tunamwalika mtu mmoja au wawili, wanaweza wakatupatia neno kama vile ushuhuda, kama vile kufariji wengine, au kama vile kutia wengine nguvu, kwa sababu hicho ndo tumeitiwa. Tumeitiwa kutiana nguvu, kufarijiana.
Bwana asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Siku ya leo nasikia sana kufurahi na kushangilia Mwenyezi Mungu anayetufanya tukutanane kama hivi leo. Namshukuru sana mwalimu wetu. Mungu wa mbinguni akubariki na kuzidishie kipawa na zaidi usikose ufalme wa mbinguni.
Amena.
Kuna watu wana vitu lakini hawana moyo.
Ndiyo.
Kwa kuwa watu wana vitu hawana moyo na hawana upendo.
Ya kutoa.
Kweli ndani mwangu nasikia kufurahi sana kwa gisi huyu baba anakuwaka. Sikujua alizaliwa wapi na alitokea wapi, lakini namuona kama sana picha ya Mungu ndani mwake. Banasemaka hata kutembea kwako kunaonesha kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hali ya matendo unapasha jua huyu mtu ni nani, na ya kuambia kitu kwa matendo yake tu unajua huyu mtu iko na kitu ndani mwake. Baba Mungu akubariki.
Asante mama.
Unatufalia sana sana, unatuongezea vitu vingi ngambo ya kiroho, tunapokea na shie kitu kupitia wewe, na ndani ya kimwili pia unatufundisha vya mingi, unatufundisha uko mtu uko natembea na hekima, au angalie madharau, au angalie kusema se huyu anajiinua, unajishusha, na Mungu wa mbinguni tena akubariki.
Ndiyo. Amena.
Na unachukua udhaifu wa kila mtu. Sio kila mtu anajitoa kufundisha watu elimu bila kukupatia Android. Siku ya leo mtu aanze tu kukufundisha kuanzia A, B na aumupe Android mwa hii dunia ya leo. Lakini huyu baba anajidone sana kufundisha wamama wasiojua kusoma na kuandika, anajidonea, anaacha makazi zake awafundishe kujua kusoma, na wengi wako wanajua kusoma kupitia umama.
Huyu baba, Mungu akubariki tena.
Amena.
Mungu akubariki mwalimu. Tunashukuru sana kwa hii ya siku ya leo na Mungu akuzidishie kipawa. Amen.
Amen, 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 amen.
Basi amen.
Tena tunasema tunashukuru sana tena sana. Tulikuwa hatujui kama leo watoto watakula. Kweli sisi ni wajane, wamayatima wanateseka, wajane wanateseka, lakini kwa leo hii surprise unatupatia. Mungu aliyekuwa mbinguni ajaze. Mwenye anakupa kidogo, kesho atakupa mingi. Juu tulikuwa hatujui. Tulikuwa hatuna hii mawazo. Wamama mupo? Tupo. Mlikuwa na hii mawazo ya leo sheba jane? Lakini tunamshukuru Mungu tena sana. Bariki huyu baba. Kwenye alitoa mifuko na mifuko, yani ijae. Kesho tena patie wajane na mayatima. Kusudi watoto wetu wakule. Asante.
Sisi kwa siku ya leo ni kusema kwamba kitu ambacho Mungu ametubariki, tuko hapa na sehemu ya mchele. Najua katika kupima inatakiwa kila mtu apate kilo 3. Kila mtu apate kilo 3 za mchele, lakini inaweza ikawezekana sababu kunyumba tulikuwa na mzani, tulikuwa tunatumikisha nini? Vikombe. Kwa hiyo sijui kama yote itaweza kuwa vile sheti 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 sheti, haitawezekana sababu sie tulikuwa tunatumikisha nini? Tulikuwa tunatumikisha vikombe. Hivi hapa naamini tulipita kwenye mlango kuandika andika watu na kusaidia. Tuliuliza kuhusu wajane, kuhusu mayatima, kuhusu walemavu. Kwa hiyo ndio kidogo ambayo tuko nayo. Na kwa watoto mayatima, kwa watoto mayatima tuko hapa na daftari au zenye tena wanaita kaye ni 5 na bike 2. Manake ukienda kuta muko 6 hapo hivyo, labda ni tuseme ni erere au tumepitiwa, au ukikuta 4 manake tumepitiwa, au ukikuta bike 1 manake tumepitiwa, au ukikuta bike 3 manake tumepitiwa. Na tuko hapa na nini? Soya pieces. Soya pieces hizi hapa kulingana na uwezo wetu, naamini kila mtu atapata tatu tatu, paketi tatu tatu, kwa kufanya nini? Kwa kuweza kutumia pamoja na hii mchele au nusu ya mchele ambayo tumepata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi karibu katika kugawa.
Yako. Kila kampo hapana, ilikuwa pepo. Ilikuwa na pepo. Hivi nalipela nilikuwa kitu. Nilikuwa pepo.
Saba
Nabakia wawili.
Kamanda wa vita, asante sana. Tuko mahali hapa ni kwa upendo, umekuwa kwa mtumishi wako ulipochagua, anatukulisha neno ya kiroho na ya kimwili. Acha Mungu tukurudishie sifa na asante kwa yote ambayo unatenda ndani ya maisha yake na maisha yetu. Uliona hii siku ya leo ikuwe siku ya furaha kwa kila mtu. Kuna wajane Mungu wamesaidiwa mahali hapa, na kuna wayatima wanabarikiwa mahali hapa. Yesu, acha tukushukuru kwa wingi ya yote ambayo unatenda kwa asubuhi ya leo, tunasema asante. Acha mtumishi wako anabariki walio wako. Kwa hiyo upendo tunataka Mungu itende kazi ndani ya maisha yake, itende kazi ndani ya nyumba yake. Kwa yote ambayo alipotoa juu yetu, tunataka Mungu ufungue milango ya baraka, uendelee ufungue milango popote alipopungukiwa. Tunataka we Mungu muongezee kwa siku ya leo.
Amena.
Asante kamanda wa vita, acha tukushukuru mfalme wa amani kwa yote ambayo unatenda kwa uwezo wako, na sisi mahali hapa tunataka tawanyika. Baba, utuchunge na kutulinda na kutufikisha manyumba salama kwa uwezo wako na utukufu, tukiomba na kushukuru. Amen.
Amena. Tunashukuru Mungu abariki.
Msido. Si mwingine huyu. Dada.